Yes, hujambo ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere Media, popote pale ulipo. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, mzee wa kuwakalia kooni, mzee wa kuwakamua kweli kweli. Nipo hapa katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinaangazia na kutazamia masuala mbalimbali ambayo yamehappen kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanawahusu macelebrity wetu, iwe wa muziki wa Bongo Flava na watu mbalimbali. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na baada ya hapo mambo yatakuwa yanaenda bie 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 kabisa. Sasa tunakwenda katika kipindi chetu cha Screenshot, tunakwenda kutazamia jambo ambalo limetuleta hapa katika meza yetu ya Screenshot, na jambo ni moja. Juzi kulikuwa kuna show ya Harmonize, kulikuwa kuna show ya Mwenge, kumradhi. Juzi kulikuwa kuna show ya Mwenge hapo Kibaha. Inawezekana kulikuwa kuna wasanii wengine, lakini video zilizotembea ni video za wasanii wawili. Hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, lakini kuna video ndio imeleta mzozo zaidi. Hapa nazungumzia video ya Mbosso. Nitamuomba editor wangu a screenshot kuanzia views za ile show, kwa sababu Harmonize amepost kwenye akaunti yake, comment, likes, alafu nitamuomba aende kwa Mbosso afanye hivyo hivyo ili tupate picha ninapozungumza muelewe. Lakini pia nitaomba editor wetu atuwekee video zote mbili, moja atuwekee huku show ya Harmonize na atuwekee show ya Mbosso huku, ili ninachokizungumza ukielewe. Mimi nimekusha toka kwenye kuropoka, nimewaachia vijana wadogo ambao mimi ni mwalimu wao wajifunze. Siku hizi Mr. Pimbi napiga kwa fakti, wewe ukibisha bishana na fakti. Guys, ni aibu nzito mno, ni aibu nzito mno ambayo imemkuta Harmonize katika show ya Mwenge Kibaha. Ukiangalia video ya Harmonize ilikuwa haina shangwe, yaani video ya Harmonize ilikosa shangwe, ilikosa vibe kutoka kwa mashabiki, ilikosa. Angalia video ya Harmonize utaelewa ninachokizungumza. Angalia na video ya Mbosso. Guys, watu wameitika, umati umeitika, sisimizi imeitika, mpaka mchanga umeitika. Viumbe vyote vilivyokuwa zimezungukwa katika lile eneo vimeitika, mpaka magari yaliyokuwepo katika eneo lile yameitika, pikipiki, baskeli vimeitika. Mbosso amefanya balaa. Mbosso amemtia aibu Harmonize. Na kwa hili to be honest, mimi ni mtu ambaye niko open sana. Kwa hili Harmonize anapaswa kujitazama na kujikagua. Kama Harmonize hatojitazama na kujikagua, Mbosso ni bwana mdogo sana kwake. Lakini katika hii show tumeanza kuona kuna kitu kimeanza kupungua kwa Harmonize. Ni kitu gani hicho? Imagine Mbosso kaimba nyimbo zilizotoka miaka miwili, sio mwaka mmoja nyuma, Power sijui nini na ile Aviola, hajaimba nyimbo mpya, lakini imekuwa ni hatari kubwa sana, hatari. Harmonize kachanganya nyimbo zake za sasa, nyimbo zake za zamani, bado amekosa vibe. So hii ni alarm kwa Harmonize na hii ni alarm kwa wasanii wengine wakongwe wakubwa A-list ambao walikuwa wanajiona ni magiant. Sasa wasanii wanaokuja wameanza kuonyesha makucha, wameanza kuonyesha kwamba tunaweza kupindua meza kibabe. Wameanza kuonyesha tunaweza tukawatoa nyinyi kwenye ufalme wenu na tukakaa sisi kwenye ufalme wenu. Wameanza kuonyesha kwamba Harmonize tunaweza kukushusha chini na sisi tukapanda juu. Hii ni dalili mbaya sana kwa mwanamuziki kama Harmonize ambaye ni A-list giant. Ni alama mbaya sana anapokuja mtu kama Mbosso anakuficha katika show, anabeba show kuliko wewe. Hii ni aibu. Wewe ukiwa shabiki wa Harmonize kwa mapenzi yako ya ajabu ajabu ya kijinga, utaniona mimi kichaa anayezungumza hapa. Lakini kwa shabiki anayejielewa atakayetazama video ya Harmonize, najua hapa hatuwezi kukuwekea sauti kwa sababu ya copyright, lakini Ukitazama hata shangwe linaloonekana hapo kwa Harmonize pamoja na amini kwa Harmonize pamoja na Mbosso, utaelewa ninachokizungumza. Angalia vibe la Harmonize, angalia vibe la Mbosso. You can understand ni msanii gani ameibeba show. Hebu vuta picha, humjui Harmonize, humjui Mbosso, alafu umewekewa show hizi hapa, huwajui wote hao, alafu unaulizwa ni msanii gani mkubwa hapo, unamtaja nani? Unamtaja Mbosso, huwezi kumtaja Harmonize. Vuta picha, humjui Harmonize. Yani we format kichwa chako hicho kiformat, format brain yako, format memory yako, kumbukumbu yako, format fanya ndo umeanza upya. Alafu unaonyeshwa video ya Harmonize hii hapa, show yake ya Kibaha. Unaonyeshwa usiku huo huo show ya Mbosso hii hapa, usiku huo huo wa Kibaha, usiku wa Mwenge. Unaambiwa ni msanii gani mkubwa, utamtaja Harmonize kwa vibe hili? Huwezi. Huwezi. Kwa nini? Vibe la Mbosso ni kubwa. Sasa hii sio ala mzuri. Na hii mimi I can speak honest. Harmonize yeye ameamini kumuimba Kajala, kumuimbia Kajala ni sehemu ambayo inasaidia mziki wake kwenda wichi. No, no, no. Inamdanganya hiyo. Of course Harmonize kuwa na Kajala, Harmonize kumweka Kajala kwenye video zake inasaidia kupush. Lakini je, inamuweka Harmonize kwenye ubora? Jibu ni hapana. Mwangalie Harmonize wa Uno, mwangalie Harmonize wa Mangakiwe, mwangalie Harmonize wa Ticha Konde, mwangalie Harmonize wa Magoma Kibao. Sio Harmonize huyu sasa tunayezungumza. Kuna vitu vingi sana vimepungua kwenye mziki wake. Sasa hivi Harmonize kila kimba anamwimbia Kajala. Video Vixen Kajala. Sijui kiki Kajala. Guys, Harmonize kwani amekuja kumwimbia Kajala au anaimbia mashabiki zake? Watu wanachoka. Imba mziki, fanya mziki. So kila siku wewe ukitoa wimbo muimba Kajala, usipomwimba Kajala, Kajala ni video vixen. Watu wanataka kusikiliza mambo yako na Kajala, watu wanataka kusikiliza mziki mzuri. So Harmonize asipojikalkuleti, asipojichanganua, asipotazama vizuri, anakwenda na maji. Yaani hili I'm speaking kabisa kutoka katika moyo wangu. Harmonize, I'm a big fan of Harmonize, no doubt. Asipojichunguza anakwenda na maji. Shusha kwenye uwanja wa comment section hapo, umeona video ya Harmonize, ya show ya Harmonize huko Kibaha Mwenge, umeona video ya Mbosso Kibaha huko Mwenge, wote wamefanya show siku moja. Umeona screenshot ya likes ambayo Mbosso amepakia, likes ambazo Harmonize amepakia, umeona. Niambie wewe, je, Harmonize yuko katika hali nzuri? Shusha comment hapo chini. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Hii ni screenshot na lakini ndani ni screenshot ambayo inakuja kwa kupitia Kajenjere Media. Nyuma ya kamera ambaye amesababisha tunapata picha nzuri, tunapata sauti nzuri na kila kitu kinaenda sawa, na kipindi chetu nakiona kimepanda, kimeeditiwa kwa hali ya ubora, mchanganyo wa picha na kila kitu. Anaitwa Eddie Mtumbadi Mtumbaya. Mpaka siku nyingine.